Kijiji cha Muono sehemu ya tatu. Mtunzi na mwandishi ni Bwana Hans Marcelini. Msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya pili tuliisha pale ambapo tulikuwa tumetoka kwenye kijiji cha Muono na sasa tulikuwa kwenye kijiji cha Lipwete. Tuliona kijana alikuwa ameenda kuzungumza shida yake kwa mzee. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya tatu. Ni shida gani hiyo mjukuu wangu? Ni mambo yetu yale babu. Selunga alizungumza kwa kunong'ona huku akiwa anaachia tabasamu lililosababisha mzee yule aachie na lake pia. Wote walitabasamu. Ni nini safari hii mjukuu wangu? Yaani unataka uwe mwalimu mkuu kabisa au? Hapana, sio huko mzee. Huko kwanza tuachane nako. Kwa nafasi ambayo nimeifikia ya utaaluma inatosha kabisa. Basi kumbe nini tena? Nataka kuoa mzee. Selunga alizungumza tena kwa kunong'ona huku akiendeleza tabasamu lake. Alikuwa na tabasamu tu. No, hongera sana kijana. Sasa unataka tufanyaje? Tumfunge huyo binti asitoke nje ya ndoa ukimuoa au? Babu akamdondoshia swali hilo Selunga akimtazama kwa umakini kupitia macho yake. Alimuuliza swali hilo. Selunga akaachia tabasamu kabla ya kuanza kuzungumza kumjibu swali lake yule babu. Naam, wala hujakosea mzee. Lakini Selunga akanyamaza kidogo kabla hajaendelea kuzungumza kile ambacho alikuwa amekusudia katika akili yake. Akaangaza uso wake huko na kule kujihakikisha kwamba hakuna mwingine aliyekuwa anang'amua maongezi yale, na mara baada ya kujiridhisha kwamba wako wawili akaendelea kuzungumza. Kuna binti ambaye ndiye anahitaji kumwoa, lakini amenipa majibu ya kunikatisha tamaa kabisa babu. Ameniambia kwamba na mpenzi wake, lakini kwa mtu unayemjua mimi kama ndiye mwanaume mwenyewe, basi mimi naona kwamba atamchezea tu na kumwacha. Kwa hivyo babu, naomba ufanye maufundi mtoto abadilishe mawazo na aje kwangu mzima mzima. Babu akacheka sana. Alicheka sana babu mara baada ya maelezo yale ya Selunga. Alikuwa anacheka tu. Babu alicheka sana, hakuzungumza kitu chochote, na badala yake akachukua mkongojo wake na kujinyanyua pale alipokuwa amekaa na Selunga akisikiliza maelezo yake, na bila kusema lolote akazipiga hatua kuingia mle ndani mwake. Bali ondoka yule mzee. Alisimama tu na kisha kuingia ndani. Selunga akabaki ameduaa, sijui amemkasirisha babu au la, akiwa anatafakari nini afanye. Mara babu akatoka ndani na kisha kurejea pale pale. Mkononi alikuwa ameshikilia karatasi nyeupe pamoja na kibuyu. Akaketi pale pale alipokuwa amekaa awali, akamkabidhi kile kibuyu Selunga. Shika hiki kibuyu kwa mikono yako miwili. Selunga akashika. Babu akaikunjua ile karatasi na kisha akaishikilia kwenye kichwa cha kile kibuyu. Akazungusha kama vile alikuwa anafungua kizibo kwenye chupa ya maji. Akavuta juu mara baada ya kufungua na akatoka na kitu mithili ya peni yenye wino mwekundu uliokuwa ukivuja polepole. Kilitoka kitu mithili ya peni yenye wino katika kibuyu kile. Huyo binti anaitwa nani? Akamtupia swali Selunga akiwa tayari kabisa kuandika kwenye karatasi aliyokuwa ameishikilia kwa kutumia kifaa kile alichokuwa amekitoa kwenye kibuyu. Alimuuliza vile. Anaitwa Salama babu. Selunga akajibu kwa akiwa anaikodolea macho karatasi ile. Babu akaliandika jina hilo kwenye kile kipande cha karatasi. Unalifahamu jina la mama yake mzazi? Babu akamtupia swali jingine Selunga huku akimtazama usoni mara baada ya kuliandika jina lile alilokuwa ametajiwa awali. Mara baada ya Selunga kulifikiria lile swali kwa muda, alizungumza. Kwa kweli babu, mama yake hata sijui anaitwa nani, lakini nasikia tu anamuita Bimshamu, Bimshamu. Sasa sijui litasaidia hili. Selunga alizungumza huku akimwangalia babu kwa macho ya kutamani aseme ndio. Hapana. Hapana, haliwezi kusaidia. Basi jina lake hili tu litatosha. Babu akazungumza huku akikunja ile karatasi. Alikuwa ameandika majina mawili kwenye karatasi ile, jina la yule binti ambaye ni Salama pamoja na jina la Selunga. Akaikumbata kwenye viganja vyake vya mikono na kufanya kama vile anaomba dua. Akavisogeza karibu na mdomo wake, Akanuia baadhi ya maneno aliyoyajua mwenyewe na kisha akamsogezea Selunga vile viganja vilivyokunjwa vikiwa vimeificha ile karatasi. Akamsogezea, temea mate humo mara tatu. Babu akaamuru. Selunga katii. Selunga aliweza kutii amri ile ya babu. Mara baada ya Selunga kufanya vile, yule babu akavikunjua viganja vyake na kuitoa ile karatasi na kisha akamkabidhi Selunga. Alimpa ile karatasi. Kazi imeshaisha mjukuu wangu, babu alizungumza akimtazama Selunga kwa tabasamu. Selunga akaipokea huku akiwa anasubiri maelekezo. Hii karatasi hii uende ukaizike njia panda, lakini ukiona bana pumzi na kunuia chochote unachotaka kutoka kwa huyo binti, hakikisha huachi pumzi hadi unafukia hilo shimo ulilochimbia hii karatasi. Nashukuru sana mzee, nashukuru sana. Selunga alizungumza kwa furaha huku akiwa anaisweka vyema ile karatasi katika mfuko wake wa suruali. Mara baada ya kuiweka karatasi ile, akazama mfuko mwingine wa suruali na kisha kutoa pochi ya pesa. Akaifungua ile pochi ambapo alitoa kiasi kadhaa cha pesa na kumkabidhi yule babu. Aliweza kumpa pesa kadhaa. Sasa babu, mimi nashukuru sana. Hiki kiasi kidogo cha pesa kitakusaidia. Wacha mimi nikuache niwahi kazini. Chochote kitakachokuwa kimejiri basi tutafahamishana tu. Selunga alizungumza huku akiwa anamkabidhi hizo pesa babu. Alivyomkabidhi zile pesa, akairudisha pochi yake mfukoni na kisha kusimama. Selunga ni mwalimu wa kitaaluma ambaye kwake aliamini sana katika mambo ya kishirikina ili kufanikiwa katika jambo lolote. Alikuwa anaamini sana katika imani za kishirikina. Mara ya kwanza Selunga alipomaliza masomo yake ya chuo na kupangiwa kazi na serikali katika kijiji cha Lipwete, kijiji jirani cha Muono, walikutana na huyo babu mara baada ya kusikia kijiji hicho kilikuwa ni hatari katika kurogana, hasa walimu na watu wengine waliokuwa wamefanikiwa. Sifa za huyo babu ziliweza kumvutia sana kijana huyo, hasa ile sifa ya kuweza kumkinga mtu asiweze kuchezewa na kiumbe yoyote aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu. Zilimvutia sana hizo sifa za babu, na hapo ndipo urafiki wao ulipoanza mara baada ya kwenda kutafuta kinga kwa babu huyo dhidi ya uchawi. Hakuishia pale, hata alipoanza kazi pia, kila alipokuwa anahitaji kupanda cheo ama daraja alikuwa anamtumia vyema huyo babu, na hata babu huyo pia alikuwa anampenda sana Selunga. Alikuwa anampenda kwa sababu alikuwa analipwa pesa nyingi na kupewa zawadi pale anaporejea kijijini hapo mara baada ya likizo kuisha. Na ndipo babu huyo akaamua kumfanya kama mjukuu wake wa damu. Walikuwa wanapendana sana. Walikuwa wanapendana sana Selunga pamoja na yule babu. Na hata alipokutana na Salama katika kijiji jirani alipokwenda kwa zoezi la serikali la uhesabuji watu, alitokea kumpenda. Lakini bahati haikuwa kwake mara baada ya binti huyo kumtolea nje na kumwambia kwamba alikuwa na mtu wake. Na mara baada ya Selunga kuchunguza, aliweza kumjua mtu wake alikuwa ni nani. Walikuwa ni wale ambao kwao swala la ndoa ilikuwa ni ndoto za kufikirika. Walikuwa hawana mpango kabisa wa kuoa. Selunga kukata tamaa kabisa. Ndipo uamuzi aliokuwa ameuendea ulikuwa ni huo, na ndio aliokuwa ametoka kufanikisha kwa babu yake ama fundi wake wa muda mrefu. Je, alifanikiwa kumweka Salama mikononi mwake mara baada ya kupata tiba kutoka kwa fundi wake? Katika kijiji cha Muono, mawingu mekundu yakiwa yamechomoza angani tayari kwa kulifukuza jua lililopewa nafasi ya kuiangaza dunia ya Muono masaa 12 tangu kulipochomoza asubuhi. Mke wa Mudi alimaarufu kama Shamsa alikuwa ameketi kwenye mkeka nje ya nyumba yao akimnyonyesha binti yake mchanga ambaye alikuwa akihitaji huduma hiyo kwa kuonyesha ishara ya kulia. Pembeni yake kulikuwa na wifi yake aliyekuwa anakuna nazi kupitia kibao cha kukunia nazi maarufu kama mbuzi. Mama yake naye alikuwa amejilaza tu pembeni, usingizi ukimtafuna. Walikuwepo pale wote nyumbani. Wifi, Shamsa alipaza sauti kumwita Salama. Salama alikuwa bize kukizungusha kifuu cha nazi kwenye mbuzi ili ipatikane nazi ya kupikia chakula cha jioni. Abe wifi, Salama akaitika. Aliitika na kuacha kukuna nazi, kwa hivyo kwa muda ule alikuwa anamsikiliza wifi yake. Hivi mama haukumkuta eh? Mwenzangu, mama nilimkuta, lakini nashangaa sana, sijui kapatwa na kitu gani, maana mpaka sasa hajafika. Basi mimi nilikuwa nawaza labda pengine hukumkuta ile asubuhi. Hapana, nilimkuta na alisema kwamba nakuja muda sio mrefu.
Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kijiji cha Muono. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ya 4. Mimi naitwa FelixMwenda. Msimulizi anaitwa Hans Marcelin.